E bwana, moja kati ya wanawake ambao wameweza kuwa ni moja kati ya impact kubwa sana kwa wasanii wengi sana, lakini pia kwa msanii mmoja ambaye ameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika engo ya music, lakini pia namba zake zinaonekana kabisa ni craziest, yani ni nyingi kwa kiasi kikubwa sana tukiangalia katika mitandao ya kijamii kama Instagram, lakini pia TikTok, tukiangalia katika Boomplay, Audiomack, Deezer, Spotify, mjini YouTube naona namba zake ni kubwa zaidi, lakini pia katika matamasha ambayo amekuwa akiyafanya pia yamekuwa akibeba cloud ya watu wengi sana kutaka kuendelea kusikiliza mziki wake ambao anauproduce siku hadi siku. So nchini Kenya na hapa Tanzania so distance ambayo ni kubwa sana, na tumekuwa tukiona ushirikiano mkubwa sana baina ya hizi nchi. So nikizungumzia katika upande wa kimuziki na macelebrity, basi kwa nchini Tanzania huwezi kumwacha kumtaja Diamond Platnumz, na kwa nchini Kenya huwezi kuacha kumtaja Tanasha Donna, kwa sababu hawa ni macelebrity ambao walishaikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na kuweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior. So pindi ambapo ameweza kumpata mtoto huyo Naseeb Junior, kuna mambo mengi sana aliweza kutokea na mwisho siku wakaweza kuachana na kila mmoja akaweza kwenda sehemu yake ambayo anahisi it the best. Nikiangalia kwa Tanasha Donna akaweza kurudi nchini Kenya, lakini pia hapa Tanzania Diamond Platnumz akabaki kwa sababu ndo sehemu ambayo imeweza kumtambulisha na utawala wake ndo ulipo, unaweza kusema territory yake ilipo kwa namna moja nyingine. So akabaki hapa ili kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira mazuri ya yeye kuendelea kutengeneza maokoto mengi sana na kujihakikishia kwamba mambo yake yanakuwa yanakaa katika mstari ambao umenyooka kwa namna moja nyingine. So kitu ambacho kimeweza kuhappen bwana ni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kumtafuta mpenzi mwingine ambaye ni Zuchu, na Zuchu bwana ameona kwamba kuna nafasi kubwa sana ambayo ameweza kupata kwa Diamond Platnumz na ni gift kubwa sana au zawadi kubwa sana ambayo ameweza kuipata kwa Diamond Platnumz. So amekuwa akihitaji kuweza kuongeza careness ambayo ni kubwa sana na ukaribu ambao hata msanii mwingine pindi ambapo anahitaji kuweza kumsogelea Diamond Platnumz, basi lazima yeye ajue details zote kwamba anakuja kwa sababu gani. So amekuwa akiona kwamba kuna wanawake wengi sana amekuwa akimnyemelea Diamond Platnumz kuhitaji kuwa kwenye mahusiano nao, lakini pia wengine ambao walishaikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz wanahitaji kurudi kwa Diamond Platnumz. So ameweza kudevelop some strategies ili kuhakikisha analinda penzi lake kwa namna moja nyingine. So hili jambo ambalo limeweza kuibuka baada ya Tanasha Donna kuweza kutumia ukurasa wake wa Instagram, kipande cha Insta story, kuweza kudedicate ujumbe mzito sana ambayo obvious direct ulikuwa unaenda kumhit Zuchu na Diamond Platnumz. So ujumbe bwana umeweza kumhit Zuchu na Diamond Platnumz, lakini pia umeweza kuonekana pia kwa Diamond Platnumz kuweza kuelewa zaidi kwamba ni nini ambacho Tanasha Donna alikuwa anakizungumza kwa namna moja nyingine. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako huu, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele kupata notification ya kila wakati ambao tuna upload new video. Kitu ambacho kimeweza kuhappen bwana, kimeweza kuwahuzunisha watu wengi sana ni kutokana na story ambayo ameweza kuiandika Tanasha Donna, ikiwa ni ina dedicate kwa asilimia kubwa sana ku express ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akipitia vigingi vingi sana au mambo mengi sana ambayo ni magumu haswa. Hii ni pindi tu baada ya kuachana na Diamond Platnumz, kwa sababu ameweza kumwachia mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior, na huyu ndiye ambaye amekuwa akimlea Tanasha Donna kwa asilimia kubwa sana kuliko kulelewa na Diamond Platnumz. Kumbuka distance ambayo yako nayo ya nchi, basi mtoto huwa anakuja likizo by likizo, so kwa muda mrefu anakuwa anakaa yuko na mama yake ambaye ni Tanasha Donna. So kuna tabia ambazo inabidi aziadapt za kiume anakuwa anazikosa yule mtoto, lakini anakuwa ana adapt tabia sana za kike ambazo analelewa na mama yake. So hii kitu imekuwa kama ni alert fulani hivi kwa Tanasha Donna kuweza kumwambia kitu kwamba haitakiwi kuwa hivyo kwa namna moja nyingine, kwa sababu dunia imechange. Tumeweza kuona kwamba kuna mambo mengi sana yamekuwa yakihappen hasa kwa watoto wa kiume kuweza kulawitiwa na vitu kama hivyo, na hizi ni kutokana pia na tabia pia ya mtoto ambaye umeweza kumjengea. Kama umemjengea kuweza kumlea katika mazingira ya ukike kike, kuona tabia nyingi za kike, basi itakuwa ni rahisi sana kwenye hichi kitu. So Tanasha akaweza kukiona katika jicho hilo kwa namna moja nyingine na kujaribu kutafuta namna ya kuweza kuswitch ili kuhakikisha kwamba mtoto wake anapata malezi bora pia hata ya baba yake. So baada ya kuweza kuexpress Mazingira yake kwa Diamond Platnumz imeonekana imekuwa vigumu zaidi kwa Diamond Platnumz kuweza kukubali Tanasha Donna kuweza kurudisha moyo wake nyuma, na yeye pia kuweza kurudisha moyo wake nyuma, kuweza kuwaleta pamoja, kuanza kuishi pamoja kama wapenzi tena, ili kumfanya mtoto wao apate mapenzi bora zaidi kutoka kwa baba na mama. Na hii influence kubwa ikaonekana inatoka kwa Zuchu, kwamba Zuchu hapendi kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz anaondoka kwake kwa namna moja au nyingine. So hii kitu kwa Tanasha Donna imeweza kumuumiza sana na kuweza kumfanya pia aweze kuchukua maamuzi mazito ya kuweza kuandika maneno makali zaidi kwa Zuchu, kwa sababu ameonekana ndio kikwazo kikubwa cha yeye kuweza kushindwa ku accomplish ile destiny yake kwa kupigania haki ya mtoto wake ambaye huyu amekuwa ni moja kati ya jicho kubwa sana kwake na amboni naweza kusema au kitu muhimu sana kwake, kwa sababu amekuwa akionyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo anamkubali japokuwa babake amekuwa akimtunza akimpatia pesa na vitu kama hivyo, lakini hiyo haitoshi kuweza kuprove kwamba anampenda kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuna vile vitu ambavyo mtoto inabidi ajifunze vile physically kwa namna moja au nyingine. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako sasa wa kuweza kusubscribe, usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele kupata notification ya kila wakati tunapo upload new video.